Tayari majina ya wachezaji 24 watakaowakabili Plateau United ya nchini Nigeria yameshatangazwa. Simba wanatarajiwa kurusha karata yao ya kwanza katika hatua ya awali ya klabu bingwa barani Afrika. Katika kikosi hicho magolikipa watatu wote wamechukuliwa, Aishi Manula, Beno Kakolanya na Ali Salim. Huku kwa upande wa mabeki ni 8 ndio waliochukuliwa, Duchu akiachwa. Mabeki hao ni Kapombe, Gadiel, Shabalala, Nyoni, Ame, Wawa, Onyango na Kennedy. Lakini kwa upande wa viungo Mkude anaungana na Mzamil, Ndemla, Bwalya, Dilunga, Kahata na Chama. Huku kwa upande wa washambuliaji John Bocco amejumuishwa pamoja na Kagere, Milaji Athman, Morrison, Miquissone pamoja na Ajibu. Ukikitazama vizuri kikosi hiki utabaini mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni uwezo mkubwa wa kila mchezaji, hivyo inatoa solution nyingi kwa Sven wakati wa mechi na hata kupata matokeo. Simba wanaanzia ugenini na kucheza ugenini kuna staili yake, staili ambayo ni kama utamaduni kwa soka la Afrika, yaani kuwaheshimu wapinzani au wenyeji. Hapa nimetumia neno kuwaheshimu nikimaanisha kucheza kwa tahadhari kubwa, kwa maana timu nyingi huanza kwa kujilinda kabla ya kufunguka. Lakini pia kitazame vizuri kikosi hiki, jiulize swali, je, ni wachezaji gani wakianza Simba inaweza kupata matokeo ugenini? Majibu yote yapo hapa. Hapa nitakutabiria kikosi kitakachoanza na wewe utaniambia kama unakikubali kikosi hicho nitakachokitabiri. Utabiri wangu sio wa kubahatisha, ni utabiri ambao ndani yake ni matokeo ya kuifuatilia Plateau United nje ndani. Hivyo naamini kama Sven ataingia na kikosi hiki lazima ataondoka na chochote kitu. Kabla ya kuanza, ningependa kukujulisha kuwa uchambuzi juu ya mbinu, mifumo na uwezo wa Plateau United ndani ya dimba tayari nimesha kuwekea, upo ndani ya SoccerData. Hivyo kama ungependa kuwajua Plateau United kiufundi zaidi, nenda kautazame. Lakini pia nimekuwekea linki kwenye kibox cha maelezo hapo chini, unaweza kufungua baada ya uchambuzi huu. Cha kufanya kwa sasa, tuunge mkono kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kama ambavyo ungependa kuisapoti Simba katika mchezo huu, vivyo hivyo isapoti SoccerData katika uchambuzi huu. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mfumo. Sven ataingia na mfumo wa 4-3-3. Ataanza na mabeki wanne, viungo wakati watatu na washambuliaji watatu. Je, ni wachezaji gani watakaounda mfumo huo? Je, watakaaje katika maeneo yao? Na ni kwa nini 4-3-3? Acha tuanzie hapa. Golini. Bila kupepesa macho, Aishi Manula anastahili kuanza katika milingoti mitatu. Vitu vitatu vinambeba. Kwanza ni uzoefu na mechi za kimataifa. Pili ni ubora wake kwa sasa, na mwisho ni uwezo wa kutimiza majukumu yake kulingana na aina ya mechi. Tanzania 1, Air Manula atakaa golini. Mabeki. Hii ni mechi ya ugenini, kwa hiyo unahitaji mabeki wenye akili za kucheza kwa tahadhari, lakini pia wenye uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya dakika zote 90 chini ya presha kubwa kutoka kwa Plateau. Simba ina mabeki wakati watano, kati ya hao wanahitajika wawili tu. Kuwapata hawa lazima tujue ni mabeki gani wakicheza pamoja huelewana zaidi. Lakini pia lazima tujue, je, wana vigezo au uwezo unaohitajika kulingana na aina ya mechi, na mwisho lazima tujue utimamu wao kiafya. Hapa bila shaka ni Wawa na Onyango ndio watakaoanza. Hii ni kutokana na uzoefu waliokuwa nao kimataifa, lakini pia muunganiko wao. Wameonekana kucheza pamoja katika mechi nyingi za ligi. Nimemwacha Nyoni kwa sababu muda mwingi alikuwa nje ya kikosi cha kwanza, na hata aliporudi mechi ya mwisho alicheza kama kiungo wa ulinzi, hivyo ni dalili tosha kuwa hatofiti kucheza kama beki wa kati katika mechi hii. Kwa upande wa mabeki wa pembeni, bila shaka hakuna ushindani kabisa katika eneo hili. Shomari Kapombe kulia na Shabalala kushoto, wote watasaidia timu kushambulia na wakati wa kujilinda. Viungo. Katika eneo hili kuna viungo aina mbili. Kwanza ni viungo wa ulinzi na pili ni viungo wa kati na ushambuliaji. Katika mfumo wa 4-3-3 maana yake hapa kuna viungo watatu pekee. Viungo wa ulinzi.
Katika mechi zote za ligi isipokuwa dhidi ya JKT Tanzania, Sven alianza na viungo wawili wa ulinzi. Hii ni maana tosha kuwa mfumo anaohusudu kocha huyu ni kuanza na viungo wawili wa ulinzi. Lakini pia kutokana na aina ya mechi yenyewe, kwanza ni ya kimataifa, lakini pia wapo ugenini. Na cha ziada zaidi ni ubora mzuri wa Plateau wakati wa kushambulia. Hivyo Sven analazimika kuanza na viungo wawili wa ulinzi. Sifa kubwa kwa viungo hao wawili ni uwezo wao wa kukaba na kutoa pasi za mwisho za aina zote, kwa maana ndefu, fupi na mdondosho. Pia uwezo wa kuswichi kulia na kushoto. Sifa iliyo kuu zaidi ni uwezo mkubwa wa kuilinda safu ya ulinzi, yaani sharti wawe wakata umeme, wawe na mapafu ya mbwa, kasi na uwezo wa kusoma mchezo haraka iwezekanavyo. Hapa na waweka Jonas Mkude na Mzamiru Yasin Serembe. Mkude ana msuli, ni pass killer, anajua timu inataka nini, wakati Mzamiru anakaba hadi vivuli, mkata umeme, lakini pia atasaidia wakati wa kushambulia na wakati wa kushambulia kwa kushtukiza. Hawa wote watakaa katika eneo hili. Wakati wa kushambuliwa wote watakaa mstari sambamba karibu na safu ya ulinzi, huku wakati wa kushambulia Mzamiru atapanda zaidi na hata kuungana na kiungo wa ushambuliaji. Kiufupi, Mzamiru atacheza kama box to box midfielder. Kiungo wa kati. Tofauti na michezo mingi katika msimu huu, hapa namweka Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Michezo mingi Chama amekuwa akianzia pembeni na kuingia ndani, lakini katika mchezo huu inalazimika kumchezesha yule Chama wa msimu uliopita, kucheza chini kidogo ya mshambuliaji wa mwisho kama attacking midfielder na wakati huo huo kama inside 10. Kumweka hapa Chama kutasaidia Simba kushambulia kupitia katikati na hata kuongeza uhai eneo hilo. Kumbuka Plateau hushambulia zaidi kwa kupitia katikati, lakini mipira yao mingi hutokea pembeni. Hivyo eneo la kati litabaki wazi, hivyo Simba itahitaji mchezaji wa kiwango cha juu kama Chama kulitumia eneo hilo la wazi. Lakini pia Chama ni mwepesi wa kushuka chini zaidi hadi kuyafikia maeneo haya, pia kupanda na hata kuungana na mshambuliaji wa kati mpira ukiwa pembeni. Hivyo mikimbio hii itaisaidia Simba kuanzisha mipira, kujilinda na kushambulia. Washambuliaji. Tofauti na mechi zingine, mechi hii itahitaji washambuliaji watatu. Wawili watakuwa wing forwards, kwa maana watacheza kama mawinga, lakini tofauti yao na mawinga ni wao kuchezea juu muda wote, lakini pia pembeni mwa uwanja karibia na chaki. Sifa za mawing forward ni kasi na uwezo wa kuingia ndani, kuukata uwanja kutoka pembeni kuja ndani kwa kasi, huku wakipiga vyenga na kulitafuta box la 18 la timu pinzani. Luis Miquissone na Bernard Morrison wanafiti zaidi katika maeneo haya. Wote wawili bila shaka unawajua kwa kasi, lakini pia uwezo wao wa kupiga vyenga si haba. Kiukweli wanajua. Huenda ukawa unajiuliza kwa nini Simba inatakiwa kutumia mawing forwards? Kwa sababu Plateau wanashambulia zaidi kupitia pembeni, lakini wanawajaza viungo wengi katikati. Hivyo kama Simba wataanza na mawinga hatari pembeni, maana yake Plateau watalazimika kujitawanya eneo la kati ili kuwakaba Miquissone na Morrison, lakini pia kukaa juu na pembeni muda wote kutawafanya mafullback wa Plateau kutopanda kushambulia kwa kupiga cross, maana hii ndiyo silaha yao kubwa. Si hivyo tu, lakini pia Kapombe na Shabalala wanapoenda kushambulia, Miquissone na Morrison wataingia ndani kuungana na mshambuliaji wa kati aliyekwisha ungana na Chama na kufanya idadi kubwa ya wachezaji wa Simba katikati ya boksi la 18 la Plateau na hata kuwadhuru. Na kwa upande wa mshambuliaji wa kati ninamweka John Raphael Bocco. Baada ya kutoka majeruhi, Bocco alionekana kuwa mvivu wa kufika baadhi ya maeneo na kumfanya akose ladha halisi ya mshambuliaji wa kati. Lakini baada ya mechi dhidi ya Coastal Union na kufanikiwa kuingia kambani mara tatu, ni dalili kuwa imani ya Sven juu yake imekuwa kubwa, lakini pia ameonekana ameimarika zaidi katika kufanya mikimbio, yaani combined movement kati yake na viungo ushambuliaji. Lakini kubwa zaidi ni uwezo wake wa kujiweka katika maeneo hatari na kujua kushoot katika eneo finyu na kutumia muda mfupi. Kwa upande wangu hicho ndicho kikosi changu, kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Plateau United.
Mapendekezo haya yanazingatia vigezo vyote na kuitazama Plateau katika jicho la kiufundi zaidi. Niambie cha kwako ni kipi? Wewe utamtoa nani na kumweka nani? Lakini pia tabiri matokeo yako hapa. Na kuomba tena subscribe na tukutane uchambuzi ujao. Dondosha komenti yako hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.